Kamera za Kunguge TV zikiripoti live kutokea hapa station ya treni mkoani Morogoro, ambako adha kubwa inaonekana ni kwamba abiria wamekosa usafiri wa kuelekea wanapokwenda kwa kile ambacho kimeelezwa ya kwamba baadhi ya njia za reli zimeingia maji na kile ambacho kinasema ya kwamba njia hazipitiki. Shida iko wapi? Abiria wamezungumza.
Baada ya kupanda tu tumechelewa kuondoka mpaka saa 4. Nafika Pugu imesimama masaa 2. Jibu naambiwa mbele kuna mvua. Tumetoka Pugu tumeenda hapa Ruvu. Tumesimama masaa 3, jibu naambiwa mbele kuna mvua. Na kila tukienda mvua tuione. Kila tukienda mvua tuione. Tumetoka hapa kufika hapa saa 2, naambiwa huko daraja limeharibika, kwa hiyo labda saa 7 mtaondoka usiku. Tangazo likawa limekwisha. Kwa hiyo mpaka usiku tumekaa saa 7 hakuna kitu, mpaka asubuhi watu tumeanza kupiga makelele, ndio wakaanza kusema mtaletewa mabasi kutoka Dodoma.
Usafiri ndio watu wengi kwanza cha kwanza tumeshachoka cha kwanza. Alafu cha pili hela za kula. Wengine wazazi wetu hawana hela kabisa, hawana hela. Na mpaka sasa hivi walisema chakula wanatupa saa 8, hakuna cha saa 8, na mpaka sasa hivi muda bado unaendelea kwenda. Bado kwenye usafiri wa kulala kwanza, cha kwanza tunasumbuka kulala na usafiri kwanza, tutakiwa tufike kwenu, tufike nyumbani muda mrefu. Tufike, kila mtu afike kwa muda mrefu. Sasa wengine walikuwa washapumzika wameshalala, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea na ratiba hatujaambiwa mpaka sasa hivi. Kila wakitangaza au matangazo yao ni tunaomba samani, tunaomba samani, lakini hakuna cha maana ambacho.
Ombi langu kwa serikali ni kwamba Mheshimiwa Rais mazungumzo haya yamfikie kwamba kama kuna uwezekano arekebishe taratibu zilizopo katika shirika la railway, kwa sababu kuna matatizo ambayo ni madogo yanakwenda kumtia dosari yeye kama kiongozi wa nchi, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye nchi zingine tukapata tatizo la kuto kujisaidia. Ina maana vyoo vipo na tunakata tiketi, tiketi tunaambiwa imekamilika na msafiri anatakiwa asafiri, lakini kama msafiri si anatakiwa apewe haki za msingi, lakini haki za msingi choo unauziwa. Ukiangalia choo kilipo kipo ndani ya shirika la railway. Sasa anayetoza hizo pesa ni nani na zinakwenda wapi?
Baada ya kile kilichoelezwa na wananchi ya kwamba wamekwama hapa kwa muda mrefu, takribani abiria 1,200 wameshindwa kuendelea na safari yao ya kwenda mahali ambako wanapokwenda kwa kile kilichoelezwa ya kwamba njia baadhi zimepata itirafu ya maji. Mkuu wa kituo amezungumza pia.
Kwa sababu ya natural disaster kulingana na mvua zinazonyesha. Nafikiri hii hali haitokei tu kule lini, hata barabarani nako imejitokeza hali kama hiyo. Pamoja na hivyo kuna hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa. Kipande cha Morogoro, yani kati ya hapa na kijiji cha Mkata, palikuwa na site kama tatu ambazo zilikuwa zimeathirika na maji. Hicho kimeshughulikiwa, kimekamilika. Lakini kuna kipande kingine upande wa Dodoma kati ya Igandu na Gulwe nako kumeathirika na maji. Sasa kwa sababu kule kumeathirika zaidi, zoezi la kuendelea kuishughulikia reli mbidi lisimame. Tukageuka upande wa pili kwamba hao watu sasa inabidi tuwasafirishe kwa mabasi, na nafikiri ndio taarifa ambayo wamekupa. Kwa hiyo utaratibu huo umeshafanyika. Mwanzoni kwanza ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa barabara yenyewe, kwa sababu hata kwenye barabara nako kuliathirika. Sasa huwezi ukamwahidi mtu kwamba nakupeleka na basi na huko unakotaka kumpeleka uhakika haupo. Baada ya kupatikana uhakika, usafiri wa mabasi upo na mabasi yameshatoka Dodoma, na hiyo ndio tulikuwa tunafuatilia kuona ni idadi kiasi gani. Nafikiri mmeniona nimeingia na karatasi hapa za kuona mabasi yaliyotoka Dodoma ni mangapi, ili tuweze kuwapanga watu wetu hapa jinsi yao.
Hiki ndio kile ambacho kinachoendelea katika station ya treni hapa mkoani Morogoro, na kilio cha watu wengi wanalalamikia kuhusu njaa na chakula imekuwa ni changamoto katika station hii ya treni kulingana na muda ambao wamekaa hapa. Nikiripoti kutokea hapa, mimi Rajab Jafari wa Kunguge TV.